Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura ya 19 aya ya 16 hadi 26. Mtu mmoja alimwendea Yesu akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana alipolisikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin Ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Neno la Bwana.
Wapendwa sana wana wa Mungu, Jubileo 2025,
Mahujaji katika matumaini.
Mahujaji katika matumaini.
Jubilei 2025.
Leo ni siku ya furaha kubwa sana kuona tumekusanyika hapa kushuhudia wapendwa wetu Novisi Ana, Novisi Filomena na Novisi Suzana wakiweka nadhiri zao za kwanza kwenye shirika la Mtakatifu Karoli Borromeo, wakiweka nadhiri zao za kwanza kwenye kanisa. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa zawadi ya wito, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya watawa kuona inaongezeka kwenye shirika letu, shirika la Mtakatifu Karoli Borromeo, na pia kuona idadi inaongezeka kwenye kanisa zima. Kristo anawaita ili muweze kumtumikia kwa karibu zaidi kupitia ndugu zetu. Ndio maana mtaweka hizi nadhiri tatu: nadhiri ya usafi wa moyo, ufukara na nadhiri ya utii, kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kumtumikia pasipo kujibakiza, kumtumikia pasipo kuwa pengine na upendeleo. Somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Samueli, tumesikia jinsi Samueli alivyoitwa. Alikuwa ni kijana mdogo, anahudumu mbele za Bwana hekaluni chini ya usimamizi na ulezi na ulinzi wa mzee Eli. Samueli alihudumia hekaluni mwa Bwana. Tumesikia alikuwa analala hekaluni. Basi na nyinyi leo mnaalikwa, sio leo tu, mnaalikwa kujitoa kama Samueli kwa Bwana. Tumesikia Bwana alikuwa anamuita Samueli akiwa amelala, alimuita mara tatu, Samueli, Samueli. Yeye akafikiri ni Eli ndiye alikuwa anamuita. Anamwendea anasema, mimi hapa, na Eli anasema sijakuita. Mara ya pili, ya tatu, hivyo hivyo.
Lakini hapo alikuwa hajang'amua kwamba ni Mwenyezi Mungu ndiye anamuita, alikuwa hajafunuliwa. Basi Eli anamwambia nenda ukalale, sijakuita. Basi alipoenda akaambiwa, akikuita itikia, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Wapendwa wetu wanovisi Ana na Susan na Filomena, muisikie hiyo sauti ya Mwenyezi Mungu ikiwaita, na kila mara, kila wakati mwe mnaitikia, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Hiyo itawafanya mdumu katika kumtumikia Bwana kwa uaminifu. Pia sisi wengine tuwe kama Eli, tuwasaidie hawa masista wetu wanaoweka nadhiri za kwanza, na pia tusaidiane sisi ambao tayari tumeshaweka nadhiri, na pia wale ambao hawajaweka tusaidiane ili tuweze kuisikia sauti ya Mwenyezi Mungu ikituita kila siku. Lakini wakati mwingine tunaziba masikio, tunasikiliza pengine sauti za vitu ama sauti za watu ambavyo vitu havitujengi, ama sauti za watu ambazo pia hazitujengi. Tusaidiane tuweze kufanya kazi hekaluni mwa Bwana kama Eli alivyofanya. Somo letu la pili kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, tumesikia juu ya jumuiya ya kwanza ya waumini, jinsi walivyoishi kwa upendo, wakishirikishana kila kitu. Mahali palipo na upendo, hapo Mungu yupo, lakini mahali ambapo hapana upendo, hapana kushirikishana, hapo Mungu hayupo. Hata ukipiga magoti ukasali mpaka magoti yakaota sugu, Mungu hayupo. Kwa hiyo wapendwa, hii nadhiri inatuambia maisha ya jumuiya. Kama watawa lazima muishi kwenye jumuiya, na jumuiya ndiyo msingi wa maendeleo, ndiyo msingi wa maisha ya kitawa. Pasipo jumuiya hakuna utawa. Pia tumefundishwa kwenye hili somo la pili jinsi walivyoshirikishana. Hakuna mtu aliyekosa kitu, kwa sababu walikuwa na moyo wa kuleta vitu, na wengine waliuza mashamba wakaweka hapo hela miguuni pa mitume, wakaweza kutumia kwa pamoja na hakuna aliyekoswa. Katika ulimwengu wa sasa tunaweza tukasema kila mmoja, walio wengi wanajilimbikizia vitu. Unakuta vitu wamelimbikiza vingi, pengine tuseme tukiingia kwenye mambo ya tuingie kwenye viatu, mtu ana viatu pia kama 30, tayari umeshavunja nadhiri ya ufukara, nadhiri ya umasikini, umelimbikiza. Na kuna mwingine anapea mbili. Yaani mtu hayuko tayari kufanya kama mitume, kutoa, kuwagawia wengine, kuwagawia wahitaji. Tutaliona zaidi kwenye tutakapofafanua nadhiri ya ufukara. Somo letu la Injili, kijana anamjia Yesu akiwa na nia njema, anataka kuurithi ufalme wa mbinguni. Alikuja na swali zuri, nifanye nini niweze kuirithi mbingu? Na Yesu anamweleza kinagaubaga, umezishika amri, unazijua amri? Akasema nazijua zote, aliziishi hizo amri za Mungu. Akamwambia kuishi amri haitoshi, umepungukiwa, kuna kitu kingine unabidi ukakifanye. Sasa sisi tunaweza tuwe tumeishi amri, lakini haitoshi. Ndio maana mnawekwa wakfu, mnajiweka wakfu kwa Mwenyezi Mungu kwa hizi nadhiri tatu.
Sasa huyu kijana alitoka akiwa na masononeko na masikitiko makubwa, kwa sababu alikuwa hayuko tayari kuachia hizo mali. Mnaweka hizo nadhiri tatu, kuwa karibu na Kristo, kuwa tayari kuhudumu, kutumika katika kanisa la Mungu. Kwa hiyo ni mojawapo, pengine wewe umeshasema amri niziishi, lakini haitoshi. Kwa hiyo unaweka nadhiri hizi tatu kuongeza kitu zaidi katika maisha yako ya utawa. Ndugu zangu, muda mfupi hawa waliokuwa wanaitwa wanovisi, Hana, Suzana na Filomena, hawatakuwa tena wanovisi, watakuwa masista kwenye shirika la Mtakatifu Karoli Borromeo. Nadhiri tunazoweka ni nini? Nadhiri ni ahadi takatifu kwa Mungu. Ni tofauti na ahadi tunazozitoa sisi kama binadamu, kwa sababu binadamu unaweza ukadanganya. Umetoa ahadi. Tumeona mara nyingi watu wanatoa ahadi hata kanisani, mimi nitaleta mifuko 10 ya simenti, mimi nitaleta 500,000, lakini inakuwa ni ahadi. Hawatumizi ahadi, hawatumizi msemo usemao ahadi ni deni. Kwa hiyo nadhiri ni ahadi takatifu kwa Mungu. Binadamu unaweza ukamdanganya ama akakudanganya, lakini Mwenyezi Mungu huwezi ukamdanganya. Kwa hizi nadhiri ambazo mtaweka, haumdanganyi Mwenyezi Mungu, ndio maana unaziweka kwa utashi, kwa uhuru, bila kushurutishwa. Na ikionekana umeshurutishwa ama umelazimishwa ama umeshinikizwa, inakuwa ni batili. Kwa hiyo tunapowaona hapo tunaona mmekubali wenyewe mtaweka hizi nadhiri, ahadi takatifu kwa Mungu. Na ahadi lazima uzitimize, nadhiri lazima uzitimize. Kuvunja mojawapo ni sawa na kumwibia Mwenyezi Mungu. Ukivunja nadhiri ya usafi wa moyo, umemwibia Mwenyezi Mungu, wewe ni jambazi. Ukivunja nadhiri ya utii, wewe umemwibia Mwenyezi Mungu, ni jambazi. Ukivunja nadhiri ya ufukara, umemwibia Mwenyezi Mungu, wewe ni jambazi. Kwa hiyo kwenye nyumba za kitawa hatutaki kuishi na majambazi. Kuvunja nadhiri ni sawasawa na kutumia kitu kitakatifu kilichowekwa wakfu kwa matumizi ya kanisa ukitumia vibaya. Kwa mfano, hapa kuna kalisi hapa, tunajua kalisi imewekwa wakfu kwa matumizi gani hapo altareni. Tukikuta unakunywa mbege kwenye kalisi, tunaweza tukasema umechanganyikiwa ama zimekuruka ama azimo. Ndivyo hivyo na kuvunja nadhiri mojawapo ni kitu kitakatifu umejiweka wakfu kwa Bwana. Kwa hiyo unatumia vibaya chombo kitakatifu kwa matumizi ambayo hayajawekwa na mama kanisa. Nadhiri hizi mnaziweka bila woga. Kwanza, nadhiri ya usafi wa moyo ni kushiriki kikamilifu, kutumia nguvu zako katika utume pasipo kugawanyika. Mtu aliyeoa ama aliyeolewa amegawanyika kwa mke ama kwa mume. Kwa hiyo unaweka hii nadhiri kusudi utumie nguvu hizo pasipo kugawanyika, kusema pande huu ni wa fulani na huu ni wa fulani, hapana. Na kuwa tayari kuwahudumia wote pasipo upendeleo, kuwa tayari kuwahudumia wote pasipo upendeleo. Nadhiri ya usafi wa moyo, bila sala huwezi Ishi inahitaji sala. Unahitaji kuwa kama Samueli, kuwa hekaluni muda wote, kuwa katika tafakari, kuangalia runinga. Watu wengi tunaangalia runinga, television, lakini unahitaji pia kuangalia Yesu wa Ekaristi awe runinga wenu, ndio televisheni yenu. Muangalie pale jinsi unavyotumia muda kuangalia tamthilia kwenye television, kwenye simu. Basi tumia huo muda, na hapo utaweza kuishi vizuri hii nadhiri ya usafi wa moyo. Pia kufanya kazi pasipokuwa na uvivu, maana wanasema ukiwa mvivu shetani anakuajiri kwenye karakana yake. Ana karakana nyingi, ana karakana na vifaa vingi, misumeno, randa, misumari. Atakuajiri wewe mgonga misumari kwenye karakana yake, kwa sababu unagonga misumari tu, unaranda, unaokota yale wanayaita nini, yale mawashio yale, huko amekuajiri, unaweka gunia mgongoni, basi unashindwa kutekeleza utume. Kwa hiyo kwa kazi usafi wa moyo utauishi. Lakini zaidi ya hayo, maisha ya kukaa pamoja yanasaidia, tunasaidiana na kuwa wazi kwa wenzako waweze kukusaidia. Pia kujipenda, ujipende, usitaki kupendwa tu, ujipende mwenyewe. Ukisubiri kupendwa, basi hiyo nadhiri itakuwa inakupiga chenga. Sasa hivi pia tutumie vizuri vyombo vya habari, utandawazi. Utandawazi unafanya sisi watawa wakati mwingine tushindwe kuishi hii nadhiri. Kwa hiyo tutumie vizuri hivi vyombo na kuepuka nafasi za dhambi na watu wa kutuingiza kwenye dhambi. Nadhiri ya ufukara tumesikia kwenye somo letu la Injili. Nadhiri ya ufukara haipo katika kuwa na vitu. Unaweza uwe na vitu, haiko katika kuwa na vitu, bali iko katika matumizi ya vitu. Vitu nilivyonavyo na vitumiaje? Nadhiri ya ufukara na umaskini sio kwamba zamani ilikuwa ni kwamba kama ni mtawa unakaa mpaka shela inapigwa kiraka, basi unaenda mpaka habiti na yenyewe unaipiga kiraka huku nyuma, unasema ndio nadhiri ya ufukara. Hapana, sio. Kwa hiyo iko kwenye matumizi ya vitu. Unavaa vizuri, kiatu kizuri sana, Usije ukasema mimi ni mtawa, ngoja niwe navaa kiatu ambacho kimetoboka, kidole gumba kiko mbele, unasema ni nadhiri ya ufukara umaskini. Unavaa stockings, soksi, huku kisigino kiko nje, unasema ni nadhiri ya umaskini. Sivyo. Kwa hiyo ni kutumia vitu vizuri, kujinasua na vitu na watu vinavyoweza kujaza moyo ukakosa nafasi ya Mungu, kutoa muda wako, kutoa nguvu zako, kutoa vipaji vyako kwa Mungu na kwa watu wake. Utii. Utii ndio mama wa nadhiri zote. Laiti watawa tungekuwa tunatii, yaani ukishatii nadhiri zote umeziishi. Ukitii maana yake hautavunja usafi wa moyo. Ukitii hautavunja nadhiri ya ufukara. Utii ndiyo mama yao. Watu wanasema baba lao, lakini utii ndio mama lao. Mama wa nadhiri zote ni mama wa maisha pia ya jumuiya, utii. Kwa hiyo kuwatii wakubwa, kutii katiba na kuwa tayari kushaurika, kushauriwa na kuomba ushauri. Mnaingia kwenye shirika, mtawakuta wakubwa wenu waliowatangulia, waombe ushauri, waulize. Usiingie ukaota pembe. Siku ya kwanza, mwezi wa kwanza, mtu anakuwa na pembe zinaanza taratibu kama ndama, baadaye zinakuwa kama ng'ombe wa Pembe ndefu. Kwa hiyo msiote pembe, usiseme sote tuko sawa. Wewe tuna nadhiri hizi tuliweka pamoja, sasa unanizidi mimi. Anakuzidi uzoefu, anakuzidi umri. Kwa hiyo utii, uwatii wakubwa wako. Haya nayo yasema sio kwa hawa tu watatu, bali ni kwetu sote, hata wale ambao tumeishaweka nadhiri za daima. Mwisho, nadhiri tuzilinganishe na vyombo ama vifaa vitakatifu hapa altareni wakati wa misa. Tunaanza na kalisi. Kalisi hiyo inasimamia nadhiri tatu. Kwanza, ufukara, the vow of poverty. Kalisi unayoiona hapo ni chombo chenye thamani kubwa hapo altareni, chombo cha thamani kubwa, na lazima hiyo kalisi iwe tupu, emptying yourself, iwe tupu ndio iweze kujazwa, kujazwa kulingana na ukubwa wake. Kwa hiyo ninyi lazima mjue kwamba ni vyombo vya thamani. Kristo amewaita, amewatoa huko, nyinyi ni vyombo vya thamani. Kwa hiyo mtumike kwa mahitaji ama kwa kazi muhimu kama kalisi, muweze kujazwa na baraka zake Mwenyezi Mungu. Jinsi utakavyofungua moyo wako katika kuishi nadhiri hizi, ndivyo Mwenyezi Mungu atakavyokusaidia. Usafi wa moyo. Kalisi haitunzi vilivyo nje, bali hutunza vilivyo ndani, ndani yake, ambapo tunaweka kwanza divai na tone la maji ambayo itageuka divai hiyo itakuwa damu ya Kristo. Kalisi imewekwa wakfu kutumika kwa kazi ya Mungu altareni tu, kama nilivyokwisha kusema. Nadhiri ya utii, kalisi inawakilisha, inasimamia utii. Imetengenezwa kwa chuma ama kwa bati zuri ambalo linakunjwa, tunaona imekunjwa, na ilipokuwa inakunjwa haikulalamika, sio gumu. Na kalisi hapo altareni hukaa pale pale ilipowekwa, yaani inakaa hapo hapo ulipoiweka. Ukiweka katikati, itakaa hapo hapo katikati. Kwa hiyo tuwe kama kalisi, tuwe tayari kuwekwa ama kutumwa tutakapotumwa, tuwe tayari kutii. Mshumaa, mishumaa iliyopo altareni inatumika kwa huduma ya ibada ya Mungu, na nyie mtatumika kama mshumaa kwa ajili ya huduma ya ibada ya Mungu. Mishumaa inaungua na kuyeyuka katika huduma, inafanya kazi kimya kimya, na tunaona kazi yake. Kwa hiyo unaitwa kuyeyuka katika utume, kuyeyuka kama nta katika utawa. Pia inafanya kazi ama inawaka ikielekezea mwanga wake juu juu, inamtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kuangalia mshumaa mtukuze Mwenyezi Mungu daima. Tuwasaidie na kuwaombea hawa ndugu zetu, ili nadhiri watakazoziweka waweze kuziishi ipasavyo kikamilifu, na hivyo kumpendeza Kristo, kumpendeza Mwenyezi Mungu na watu mtakaohudumia. Kristo tumaini letu.
Kristo. Hivyo napenda kuwatambulisha kwenu wanovisi wetu ambao wataweka nadhiri zao za kwanza. Wa kwanza ni mnovisi Anna Peter Kija kutoka parokia ya Bikira Maria Malkia wa Mitume Choma cha Nkola, Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Ni mtoto wa sita kati ya watoto nane. Wa pili ni mnovisi Philomena Gelas Sheikh kutoka parokia ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu Uru Shimbwe, Jimbo Katoliki Moshi. Ni mtoto wa nne kati ya watoto wanne. Watatu ni mnovisi Suzana Charles Ngai kutoka parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mkinga, Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Ni mtoto wa nne kati ya watoto wanne.
Umeniita Bwana,
Karibisha mlezi wa wanovisi, atawaita mmoja mmoja, nao watajongea mbele wakisindikizwa na mama mkuu. Sister, karibu.
Sister Anna Peter Kija.
Bwana, nipo tayari, ninakuja.
Sister Philomena Gerashe.
Bwana, nipo tayari, ninakuja.
Sister Suzana Charles Ngai.
Bwana, nipo tayari, ninakuja.
Sister Anna Peter Kija, Sister Philomena Geras She, Sister Suzana Charles Ngai. Ndugu wapendwa, mnachoomba nini kwa Mungu na kwa kanisa lake?
Sister Felista Joachim, sisi tumefahamu kanuni, tumeishi katikati yenu wakati wa malezi yetu. Sasa tunaomba kwa Mungu na kwa ufalme wake na kufanya nadhiri zetu katika shirika hili la masista wa upendo wa Mtakatifu Charles Borromeo.
Tumshukuru Mungu. Sasa tunaomba mtueleze uhuru na utayari wenu wa kujitoa kwa Mungu na kanisa lake kwa njia ya kuweka nadhiri kupitia Mheshimiwa Padre Ernest Kamugisha kama mwakilishi wa kanisa. Namkaribisha Mheshimiwa Padre Ernest Kamugisha kuhakikisha nia yenu kujitolea kwa maisha yenu na kupokea nadhiri zenu.
Ndugu zangu wanovisi, katika ubatizo kwa maji na Roho Mtakatifu mliweka wakfu kwa Mungu. Je, mko tayari sasa kuungana na Mungu zaidi na zaidi kwa kifungo kipya cha nadhiri za kitawa kadiri ya karama ya mwanzilishi Mama Elizabeth?
Ndiyo, nipo tayari.
Je, mko tayari kuishi katika usafi wa moyo, utii, ufukara kwa ajili ya kumfuata Kristo?
Ndiyo, nipo tayari.
Mungu Mwenyezi awajalie neema yake ili mpate kutekeleza maazimio yenu.
Amina.
Sasa wanovisi wataomba baraka kwa mapadri, kwa wazazi na waumini wote waliopo hapa.
Sasa tunaomba baraka zenu kwa baba na mama wapendwa na ninyi wote mliopo hapa leo, ili tuweze kuishi vema kufuatana na nadhiri tutakazoziweka.
Bwana, kwa wema wako watazame wanaotaka kufuata mwanao wako zaidi na zaidi, wakiahidi leo hii hadharani kushika kwa uaminifu mashauri ya Injili. Kwa upendo wako uwajalie ili maisha yao yatukuze jina lako na kuwaletea watu wote wokovu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwaya tunawakaribisha kwa wimbo wa Roho Mtakatifu. Naomba tusimame wote.
Inafuata mama mkuu atawasha mishumaa na anawapatia wanovisi pamoja na hati ya nadhiri. Baada ya kukabidhiwa mishumaa pamoja na hati ya nadhiri, watasoma hati ya nadhiri kwa sauti na kwa taratibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ee Bwana, kwa upendo wako mkuu umeniita na kunichagua mimi
Sister Anna Peter Kija,
Sister Philomena Gelas Shee, Sister Susanna Charles Ngai. Ninakushukuru kwa mwito wako wa kumfuata Yesu Kristo mwanao. Mikononi mwa Sister Felista Joachim CB, mama mkuu wa shirika kanda ya Tanzania, naweka nadhiri za usafi wa moyo, ufukara na utii, kufuatana na katiba ya shirika la masista wa upendo wa Mtakatifu Karoli Borromeo kwa muda wa miaka 3 hadi tarehe 29 Aprili 2028. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tengeru, tarehe 29 Aprili 2025.
Mimi Sister Anna Peter Kija, CB.
Mimi Sister Philomena Gelas Shee, CB. Mimi Sister Susanna Charles Ngai, CB.
Tuwapigie makofi. Baada ya hapo watasimama, wataweka sahihi kwenye hati zao pamoja na mama mkuu, na wakiwa wanaweka sahihi kwenye hati zao masista, naomba tuimbe wimbo wa shirika. Mpenzi mpendwa wa moyo, nishirikishe teso lako, uniwashie pendo moyoni, Sahihi kwenye hati zao. Namkaribisha Padri Ernest Kamugisha ili aweze kubariki msalaba na kanuni ya shirika.
Mungu, kwa neno lako kila kitu kitakuwa kitakatifu. Ubariki kanuni ya shirika na misalaba hii, ili wao watakaovaa watambue kwamba kwenye msalaba wa Kristo kuna wokovu, uhai na ufufuko wetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baada ya kubariki msalaba na kanuni ya shirika, Mama Mkuu atawavalisha misalaba na kisha atawakabidhi kanuni ya shirika.
Anayetaka kuwa mfuasi wangu ajikane mwenyewe, aubebe msalaba wake anifuate. Sister Anna Peter, beba msalaba wa Mungu kwa sababu msalaba wake ni nguvu yetu na wokovu wa dunia.
Amina.
Mpigie makofi.
Anayetaka kuwa mfuasi wangu ajikane mwenyewe, aubebe msalaba wake na anifuate. Sister Philomena Gelas, beba msalaba wa Mungu kwa sababu msalaba wake ni nguvu yetu na wokovu wa dunia.
Amina.
Anayetaka kuwa mfuasi wangu ajikane mwenyewe, aubebe msalaba wake na anifuate. Sister Suzana Charles, beba msalaba wa Mungu kwa sababu msalaba wake ni nguvu yetu na wokovu wa dunia.
Amina. Kisha atawakabidhi kanuni ya shirika.
Sister Anna, pokea kitabu cha kanuni ya shirika letu na uoneshe kwamba umeifahamu vema katika utaratibu wa maisha yako.
Amina.
Sister Philomena, pokea kitabu hiki cha kanuni ya shirika letu na uoneshe kwamba umeifahamu vema katika utaratibu wa maisha yako.
Amina.
Sister Suzana, pokea kitabu hiki cha kanuni ya shirika letu na uonyeshe kwamba umeifahamu vema katika utaratibu wa maisha yako.
Amina.
Tuwashangilie tena. Naomba kuwakaribisha wale walioandaliwa kwa ajili ya kuwavisha mataji.
Naomba wageukie muone walivyopendeza. Basi naomba kutoa nafasi kwa watu wachache kuwapongeza hapa na wengine tutawapongeza baadaye. Ninaomba mama mkuu pamoja na bodi yake wakifuatana na walezi. Baada ya walezi watafuata mapadri wakiongozwa na baba paroko aliyetuongozea misa siku hii ya leo. Baada ya mapadri watafuata wazazi. Kwaya, karibuni kwa wimbo. Mapadri, karibuni.
Nasikia sauti ya Bwana inaniita. Nasikia sauti ya Bwana inaniita. Nichague mimi, nitakase uovu wangu Bwana. Nichague mimi,
Frateli wetu pia wataongozana na mapadri. Baada ya frateli, wazazi. Wazazi wa masista wetu, naomba muwapongeze masista wetu. Vigelegele havitoshi. Makofi hayatoshi.
Huo haya ukachomeke pale.
Tuna masista wapya watatu, tuwashangilie. Basi naomba kuwarudisha masista kwenye nafasi zao na tutaendelea na ibada ya misa takatifu.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Mungu Mwenyezi wajaze furaha katika kazi ya kulichunga kundi lako. Tunaombea viongozi wa shirika, masista na walelewa wote. Mwenyezi Mungu uwabariki na ubariki utume tunaofanya, ukawe ni chanzo cha wokovu wa watu. Tunaombea viongozi wa serikali ngazi zote, hasa katika mwaka huu wa uchaguzi mkuu. Mwenyezi Mungu kaelekeze akili na mioyo yao kadiri ya mapenzi yako, kusudi watu wote wapate amani na uhuru wa kweli. Wanakushukuru e Mungu kwa zawadi ya wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wanaowasaidia kiroho na kimwili. Mwenyezi Mungu uwabariki na wakirimie yote wanayohitaji katika maisha yao. Tunaombea masista waliojiweka wakfu siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu awajalie afya njema ya roho na ya mwili, awaongoze katika utume na awajalie neema ya kuishi nadhiri zao kwa uaminifu. Tunaombea watu wote wanaoteseka kwa namna mbalimbali. Mwenyezi Mungu awe faraja na kitulizo kwao, na wape imani ya kutolea mateso katika moyo mtakatifu wa Yesu. Tunaombea marehemu, hasa Baba Mtakatifu Francis, Baba Gerald Shee, Baba Amos, masista wetu, ndugu jamaa na marafiki, na roho za marehemu wote toharani. Mungu awajalie taji la uzima wa milele.
Ee Mungu uliye Na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.